Yaani unataka kunipunguzia sasa hivi shilingi.
Bukujelo letu.
Bukuje. Ah. Kukausha na kaushaje? Au nini unatumia kwenye matumizi gani?
Kukaanga.
Kukaanga, kuchemsha.
Kuchemsha.
Ah, wapi nachemshia? Eh?
Tunakaangia mgomba.
Wapi sasa wapi?
Mgomba.
Mimi nataka nipate unakokangia ni wapi?
Mgomba.
Wapi? Ni mbali?
Mgomba Kusini. Sio mbali sana.
Unaweza kaenda?
Unaweza ukaenda.
Sasa ni sehemu gani?
Si ushaambiwa Mgomba Kusini?
Ah. Basi mimi nataka tuje twende kule. Hapo umekuja saa ngapi hapa?
Hapa.
Eh.
Sasa hivi.
Sasa hivi. Yaani umekuja sasa hivi umepata samaki hawa. Hebu angalia.
Ndio.
Kwa samaki ni wengi. Hawa ni dagaa samaki.
Dagaa.
Dagaa. Ila wako aina tofauti tofauti.
Tofauti kambale.
Ehe, hao wengine samaki.
Kuna beme.
Beme, ehe.
Kuna ngocho.
Gocho.
Pele.
Pele.
Na mbatambata.
Hivi samaki gani ni mzuri hapa?
Mbatambata.
Mtamu sana.
Na pele. Na kambale.
Ah. Kwa mafuriko kwako ameleta faida, ameleta hasara.
Yameleta faida na hasara pia.
Hasara zipi?
Vyakula vimeangamia.
Ila samaki mnapata.
Tunapata lakini sio sana.
Sio sana.
Ndio.
Lakini kiasi chake lakini. Ah. Wale wengine wanaendelea kuvua pia. Ah, okay, basi sawa mamangu.
Poa ina.
Unaitwa nani wewe? Eh?
Mimi jina yangu andika nikutoroke.
Nikutoroke. Mtazamaji bwana, anajaribu kuzungumza na baadhi ya mama ambao wanaendelea kuvua samaki. Hebu nani, angalia kule. Angalia kule, baadhi ya watu wanaendelea kuvua samaki, wanapata dagaa wengine kama hivyo. Biashara tofauti tofauti ambazo zinaendelea maeneo ya hapa Ikwiriri. Toka naambia pia hizi ni baadhi ya shughuli ambazo zimehamia sasa hivi. Watu wanajaribu kupata nanili. Njoo angalia maji huku kidogo, maji ambapo ona kwamba maji yana kasi kama hapa. Haya tu ni baadhi ya maeneo ambayo huku hali ndo kama vile. Unaweza kaona pale watu wanajaribu kupata walau kitu chochote. Nimepewa taarifa kwamba humu mazao na baadhi ya vitu vingi sana zimeweza kuteketea, lakini ndo hali halisi ambayo unaiona wewe vile. Vijana wengi, watoto, wamama wote wameamua kuhamia sasa kwenye kuvua samaki, kwenye kupata dagaa na nini. Ni mambo wengine wanakaanga, wanaenda kuuza kwenye miji mikubwa kwa ajili ya kujipatia kipato. Kwa hiyo biashara ambayo sasa hivi imesalia hapa maeneo ya Rufiji, kwa maana wilaya hii ambayo kwa sehemu kubwa imepata mafuriko katika mwaka huu. Tumeona mwaka huu kuna majanga mengi sana ambayo yamekuwa yakitokea, hasa katika mvua za El Nino na mambo mengine mengi, lakini kila kitu ambacho kinakujaga na faida na hasara. Hasara zake ndio hivi, ameweza kupoteza mazao na baadhi ya vitu vingine, lakini Mungu naye amejali ya mambo ya hivi kuvua samaki. Nimeambiwa samaki sasa hivi wanapatikana, wanaweza kuvua kama hivyo. Kwa hiyo hivi tu ni baadhi ya shughuli ambazo zinaendelea hapa. Nimejaribu kuulizia baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kupatikana hapa. Ndo kama hivi samaki hapa wanapatikana kwa wingi. Wewe ukitaka kupata samaki, sogea maeneo haya huku Rufiji uweze kupata samaki wazuri kabisa ambao wanapatikana huku ili kila kitu kiwe sawa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tamani kuvitazama hapa, lakini mimi nikukaribishe tu uweze kusogea hapa Rufiji. Kuna story nyingi sana ambazo tamani kuzungumza na watu. Endelea kwa pamoja na Bongo Plus TV upate matukio yote na stories zote ambazo zinaendelea kupatikana hapa. Asante sana.
Eti